Jésus t'attend, Jésus t'attend, Jésus t'attend. En ce moment, Jésus t'attend, Jésus t'attend. Tombé à ce moment. Maranatha, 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 Amen. Maranatha, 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 Amen. Hallelujah, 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 Amen. Hallelujah, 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 Amen. Hallelujah, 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 Amen. Hallelujah, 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 Amen. Yesu mwenye pendo kubwa, usinipite katika maombi yangu, unibariki. Yesu, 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 Yesu,
Usinipitie.
Do not bypass me.
Unapowabariki wengine, naomba tafadhali Bwana
When you bless others, I pray, please
Hallelujah.
usiweze kunipitia.
do not bypass me.
Amen.
Wewe Yesu ni kisima cha furaha yetu.
Amen.
Lord, you are the fountains of grace.
Ni nani aliye mchunga mwema? Ni nani aliye mchungaji mzuri
Oh, yes.
Who is a good protector other
ila ni wewe Bwana Yesu?
Amen.
than you, Jesus?
Oh Yesu, unisikie
Oh Lord, I remember me.
Hallelujah.
unapobariki wengine, na mimi usiweze kunipitia.
When you bless others, I ask that you don't bypass me.
Kila mmoja wetu tutaenda kushikana pamoja
Each one of us, we're going to
Hallelujah.
tukiweza kumwomba Mungu na kumkaribisha Bwana katika hii tarehe ya 12 ya mwezi wa 4, ambapo mwezi huu unaenda kukaribia kufika katikati.
pray to God and to welcome God to this day, the 12th of April, which this month it's about to get in the middle.
Hallelujah.
Tumelindwa, tulianza pamoja na Bwana,
We started with the Lord.
Amen.
tumelindwa pamoja na Bwana
We were protected by the Lord.
Hallelujah.
hadi kufika siku ya leo.
Up to now,
Ni neema yake
Amen.
it is grace.
Bwana.
Hallelujah.
Ndio maana katika siku ya leo seme, Bwana, ninakiendea sasa kiti chako,
That is what to this day, say, oh Lord, I am coming, I'm going to that
Amen.
kiti chako cha neema,
fountain. I'm going to that throne, that seat of the throne
Hallelujah.
kutokuamini kwangu
for my unbelievers.
Hallelujah.
uondoe Bwana,
I want you to take it away.
Amen.
mashaka yangu uondoe ndani ya roho yangu.
Unbeliever, take it out of my heart.
Amen.
Naomba unapobariki wengine
I pray that when you're blessing
Hallelujah.
na mimi usiweze kunipitia.
others, do not bypass me.
Hallelujah.
Kila mmoja wetu ataenda kuomba Mungu
Each one of us is going to pray
Hallelujah.
katika muda wa saa hii,
in this time.
Oh, yes.
mkaribishe Bwana
You're going to welcome
Hallelujah.
awe pamoja nawe na
the Lord to be with you
Oh, Baba.
kuweza kukubariki.
and to bless you.
Karibu sana.
You are all welcome.
Kila mmoja wetu ataenda kuomba Mungu na kusema, Bwana unikumbuke tena katika siku ya leo.
Each one of us is going to pray and say, Lord, remember me again this day.
Hallelujah.
Bwana unitendee mema katika siku ya leo.
Lord, remember and do good for me in this day.
Merci Seigneur.
Karibu sana kwa maombi.
You are welcome.
Hallelujah.
Karibu sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Tunaleta shukrani pamoja na fadhili zako. Hakuna mwingine
Asante kiongozi mwema, asante mpambanaji, asante mpiganaji, asante kamanda wa vita, asante shujaa uliyekuwekwa tangu zamani. Jina lako katika wewe Yesu Kristo, tunakuabudu wewe, tunakuabudu nani? Tusipokuambia wewe, asante, tutamwambia nani? Unastahili sifa na heshima yetu, unastahili kupewa sifa na heshima. Hata bibi harusi, hata bibi harusi wako akutukuze. Unastahili, unatosha.
Hata tulipata majaribu magumu.
Asante Yesu Kristo, unayotenda kwetu ni mengi, ni makubwa, ni ya ajabu.
Ndio maana tunashuka kuomba Bwana, unapobariki wengine, na sisi pia Bwana usiweze kutupitia.
Tunashindwa tuseme nini wewe, tunashindwa tuseme nini.
Ndugu zetu wengine, dada zetu, kumekucha, mitumbwi mitupu.
Tunashindwa tuseme nini Yesu Kristo.
Tunaomba kujazwa, tunaomba kushibishwa zaidi. Tafadhali Bwana, unapobariki wengine, unaposhughulikia wengine, unapokuwa pamoja na wengine, na sisi usitupitie peke yetu. Ubariki pamoja nasi, ponya walio wagonjwa, okoa wale ambao wanaokuwa katika hali, wale ambao wamefungwa, wafungue Bwana na kuwapatia deliverance total katika siku ya leo. Watendee mema katika jina la Yesu Kristo. Bariki uongozi
Yesu Kristo, matatizo wamepata solution. Yesu Kristo, tunakuomba Mfalme, kama jinsi Mungu Yesu Kristo ulivyosema Mfalme, Yesu Kristo, yule atakaye kuomba katika jina lako na utatenda, nasi tunakuja Yesu Kristo, tukiwa watoto watatu Yesu Kristo, tumesikia Yesu Kristo lako. Tunakuomba Mfalme, uone uwepo Yesu Kristo, kwa maana ndivyo neno lako linavyosema, Bwana sema Yesu Kristo,
Ce
zinapita wawili, zinapita watatu, tunaomba ushirika pamoja nawe Yesu Kristo, pamoja nasi pamoja na leo mwanzo wa Yesu Kristo, tukutane nawe, tusikie presence yako Yesu. Acha
Ce monde Fait pour moi. Ce monde n'est pas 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 fait pour moi. Je ne veux vivre que pour toi, que pour toi. Jésus, tu es mon divin roi. Ce monde n'est pas fait pour moi. Ce monde n'est pas fait pour moi. Je ne veux vivre que pour toi. Jésus, tu es mon divin roi. Ce monde n'est pas fait pour moi. Ce monde n'est pas fait pour moi. Mimi sio wa dunia, ya dhambi. Mimi sio wa dunia. Mimi sio wa dunia ya dhambi. Mimi sio wa dunia. Nataka kumwishia Yesu. Yesu Mungu mfalme. Mimi sio wa dunia. Mimi sio wa dunia.
Tuombe Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mtakatifu Mungu uliye juu sana,
Haleluya.
Tunakusanyika tena pamoja na bibi harusi ulimwenguni kote, tukiweza kusubiri kile ambacho uliweza kututayarishia siku ya leo Baba, na ndio maana ndugu na dada zetu tumeweza kukuja hapa kama jinsi mwimbaji anavyosema, dunia hii sio nzuri kwetu.
Haleluya.
Ce monde n'est pas fait pour moi.
Amen.
Hii dunia kamwe haijakuwa nzuri kwa ajili yetu, na ndio maana tunakimbilia kwako wewe ambaye ni Mungu mfalme kwa ajili ya maisha yetu. Tusaidie Bwana, tena ututendee mema katika siku ya leo ya tarehe 12 ya mwezi wa 4. Tunaomba Bwana ushughulike na kila mmoja wetu.
Haleluya.
Tunakuja tukikutwika fadhaa zetu kama jinsi ulivyosema, njoni kwangu nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Na sisi tunakuja tukiwa wenye kulemewa na mizigo mizito, tunakuja kutwika fadhaa zetu uweze kutupumzisha Bwana katika siku ya leo. Yote ambayo tumetenda kinyume na mapenzi yako, katika kuwaza kwetu, katika kuenenda kwetu, katika kutafakari kwetu, tunaomba Bwana tutizame chini ya msalaba wako, mahali pote ambapo tumeanguka, mahali pote ambapo tumetenda yaliyo kinyume na mapenzi yako, Mwingi wa rehema. Tunakukaribisha Bwana, uwe pamoja nasi. Vipindi vinavyosalia viongozwe nawe, vitawaliwe na vishughulikiwe nawe.
Haleluya.
Bariki nyimbo, bariki maombi.
Amen.
Bariki neno lako. Tuunganishe Bwana kwenye singa moja na wateule wako ulimwenguni kote, kama jinsi wanatai wanavyokusanyika pamoja, na sisi Bwana ukusanyike pamoja nasi.
Amen.
Wote ambao wamefika hapa wabarikiwe nawe, na wale ambao wangali njiani waongoze, walinde vyema, na Roho Mtakatifu ashughulike nasi kwa yote, ndani ya yote, katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wa upendo, Mungu mwenyezi. Amen. Amen. Bwana atubariki sana.
Amen, amen.
Ndio, sura 150.
In Psalm 120,
Nasema mwimbieni Bwana, mwimbieni Bwana kwa filimbi, kwa kinubi,
sing to God by instrument,
kwa kila chochote kile, kila kenye pumzi na kimsifu, na kikisifu jina la Bwana.
all of that, all what have breath need to praise the Lord.
Na ndio maana na sisi tuko hapa,
Amen.
And that's why we are here,
makuna maajabu ambayo Bwana wetu ametutendea,
for the greatest that the Lord did to us.
hatuwezi kosa kuweza kumwimbia,
We cannot miss to sing for Him.
Amen.
hatuwezi kosa kuweza kumshukuru Mungu.
We cannot miss to praise Him. Here,
Hapa tunaimba ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya.
Hallelujah.
He make me free and I sing now, hallelujah.
Ukiweza kuimba hivyo,
If you sing that,
lakini raha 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 kwa Yesu na amani, tunaimba hivyo,
choice, choice, in Jesus and peace, we sing that.
lakini wengine wanaimba sitasumbuka kwa
But others and others sing,
Hey.
kuwa
I will not be worried because of the Lord and
kwa sababu ya maisha magumu,
Amen.
because of the hard life and the difficult life
maisha ya tabu, maisha ya vita, maisha ya vita,
and the trials life,
Amen.
maisha ya kukimbia kila siku, kuweza kukimbia,
running life. Every day you run,
Amen.
maisha ya uwaji.
and killing life.
Ndio maana ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
And that's why we have to praise the Lord for everything.
Amen.
Wamoja
Some,
wanakuwa na bakia wanasema maua yote anayavika, lakini wengine wanaimba raha raha.
all the flowers He gives, and others sing joy, joy.
Ni kwa sababu kuna kitu ndani ya tumbo zao.
Is because there is something in their belly.
Amen.
Ni kumshukuru Mungu.
Is to praise the Lord.
Amen.
Sijui ni kwa nini watu hawapendi kuweza kumtafuta Bwana
I don't know why people cannot praise the Lord.
mahali ambapo kuna maopportunity yote ya kuweza kumtafuta Bwana.
Amen.
Where you have all the opportunities to live for Lord.
Mara nyingi hatukaa tunatosheka.
A lot of time we are not satisfied.
Amen.
Tuliishi maisha magumu.
The hard lives,
lakini Mungu ameweza kukuinua,
but the Lord left you.
Unasahau mahali ambapo ulipotoka.
You forget where you came from.
Ndio maana ndugu na dada, hii nchi ndio ambayo ilikuwa ni nchi ya kuweza kumtumikia Mungu.
That's why, brothers and sisters, this is where we supposed to work for the Lord.
Amen.
Hii nchi ndio ilikuwa nchi ya kuweza kukua karibu sana.
In this country, that's where we're supposed to be near the Lord.
Amina.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Amen.
Tunaongea na watu ambao wanabaki Afrika,
We talk with people who left in Africa
ambao wameweza kusema ya kwamba
that said that
hakuna tena chakula.
we don't have any more food.
Oh Seigneur.
Kupokea, wataweza kupokea mpaka mwezi wa 12.
And to receive, they gonna be
Oh.
Jiulize sasa ile hiyo maisha yenye watu wanayoishi katika ukimbizini
given until December. So think for their life that the people are living in camps
kuweza kupokea baada ya miezi na miezi.
to receive after months and months.
Hallelujah.
Mungu alikutoa ile sehemu
Pitié-nous, Seigneur.
And the God took you from that place
Amen.
akakuleta hapa.
and He brought you into this
Amen.
Ni vyema pia hata kuweza kukumbuka ndugu yako, dada yako ambaye yuko katika shida.
place. And even to remember those who are in troubles,
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Hallelujah.
the Lord, so the Lord can help you.
Shalom kanisa la Mungu.
Shalom, the Church of Lord.
Ni mimi dada Esther, nahitaji msaada wa maombi.
I'm Sister Esther. I ask a prayer.
Niko na test kesho and the next Monday.
I have a test tomorrow. Na siku ya kwanza inayokuya.
Mungu awabariki.
The Lord bless you.
Shalom.
Amen.
Mtakapoombea mahitaji mengine, mweze kunikumbuka na mimi katika hiyo test ambayo nitafanya kesho na next Monday.
As you're gonna pray for other prayers, remember me in that test that I gonna do tomorrow. And na siku ya I praise the Lord
Mungu sana kwa makuu na maajabu ambayo anatutendea mimi na familia.
for the greatest that He keep doing for us in our family.
Kuwa tuko wazima ni neema.
Amen.
To sleep and wake up is the grace of God.
Ya, nilipokuwa tangu juma ina mbele ya Pasaka,
Before Easter,
kazi yangu imesimama tarehe 16
my job stopped the 16th last month.
mwezi inaisha, nilibaki bila kazi.
I stood without job.
Nilikuwa nategemea kazini wanaweza kaniita tena,
I was thinking that my job will call me back, but it wasn't possible.
lakini haikuwezekana. Tuliomba hapa na nikakuwa naamini.
We even prayed and I believed.
Nakumbuka nabii anasema
I remember the prophet is saying,
Ndio.
ukiomba uamini,
if you pray and believe,
Amen.
na si lazima ombi ulishaombea uendelee kuiombea.
and it's not important to pray for the prayer that you prayed for already.
Ndio.
Juma ya mbele ya Pasaka tulipokuwa hapa kanisani,
And the week before Easter, as we were here at church,
niliamini kama kazi nishaipata
I believed that I have the job already.
na nikaprononse nikasema hii juma tutaanza haitaisha na siyapata kazi.
And I pronounced it, I said
Amen.
Kwa kweli
that the week that is coming, it will not finish if I don't have the work.
mbele ile juma iishe,
Before that week finished, I was called
niliitiwaka juu ya kwenda kufanya interview ya kazi,
for the interview.
na kweli Mungu alijibia.
And so the Lord answered.
Amen.
Nilikuwa natarajia ndaweza anza kesho, kwani waliniambia watanitumia message ya kusema siku nitaanza kazi,
I was thinking to start tomorrow, but they sent me a message saying the day I'm gonna start.
lakini siyapata hiyo SMS, lakini wamekwisha nikubali kazini, nikasaini contract zote za kuanza kazi,
But I didn't have that SMS yet. But they accepted me to work. I signed all the contract to start the work.
Amen.
na Mungu akafanya miujiza
And God did another miracle.
kwenye natoka na kwenye naenda, mshahara iko tofauti.
The place I came from and the place I'm going, the same salary.
Mungu abariki.
The Lord bless you.
Amen.
Nasema shalome tena kanisa la Bwana.
I say shalom, the church of the Lord.
Ndiyo, niko hapa kumshukuru Mungu
And I'm here to thank my Lord.
kwa maana Mungu alisema tushukuru kwa kila jambo.
And because the Lord said to thank him for all situations.
Ndiyo, ninaweza sema kama nina furaha nyingi
Yes, I may say that I'm really happy
kwa gisi Mungu anaendelea kunitendea maajabu,
that the Lord keep doing the greatest for me.
kwa gisi ninapomwomba Mungu na ananijibu.
As I pray the Lord and he answered me.
Na mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kuweza Pata kazi.
And I thanks the Lord that He gave me a job as well.
Pale Mungu alisema kabisa tusijipiganie, tuache yeye atupiganie.
As the Lord said to not fight for ourselves.
Kwenye nimeenda fanya interview,
The place I went to do the interview,
niliambia Mungu mimi nisiweze kujitetea kule,
I said, "The Lord, I don't want to speak for myself.
Acha wewe unitetee.
Let you speak for me."
Nilisumbuka kwa ajili nilisema kama siwezi vala suruali, maana ni vazi ya wanaume.
I was in trouble because I said I cannot wear pants.
Hiyo ni kwa ajili ya kutimiza amri ya Mungu.
And that's to fulfill the word of the Lord.
Na nilisema siwezi tumika kazi ya hoteli kutandika vitanda, kwa maana kunatumikana uchafu mwingi.
And because I said I'm not working at the hotel because there are a lot of things there.
Najua kila kitu chenye niliweza kumwambia Mungu aliweza kunijibia.
I know everything that I told the Lord that He answered me.
Kazi yenye nilitarajia kufanya
The work that I was thinking to do
haiko ndio nitafanya, nilikuta Mungu aishanibadilisha.
is now what I gonna do. I found out the Lord changed everything.
Ndio maana ninashukuru Mungu sana.
And that's why I gonna praise the Lord.
Anasema atakayemtetea naye atamtetea.
And he say if you speak for him, he gonna speak for you.
Nashukuru Mungu sana tena
And I thanks again the Lord.
kwa ajili iko naenda kunijibu kwa ajili ya mtoto wangu hapa.
And because he's going to answer me according to my Lord, my daughter here.
Nashukuru Mungu sana kwa huu mwaka wa 2026.
I thanks the Lord for this 2026.
Niliomba Mungu huu mwaka wa 2026 Mungu afanye mabadiliko juu ya maisha yangu.
I prayed that 2026 God change things.
Na mie ninaomba, naona Mungu ameweza kujibu hayo maombi.
And so I pray because the Lord answered me.
Ingawa niko mdhaifu, niko mwanadamu, hata kwa ajili ya mume wangu pale.
Even though I'm so weak, even so weak because of my husband there,
Naomba aendelee kunivumilia madhaifu yangu yote.
I pray that He keeps support me in my weakness.
Ninasema asante tena kwa Bwana.
And I thank the Lord again.
Shalom, shalom.
Shalom.
Na mimi nataka tu niprofite nimshukuru Mungu.
And so I gonna take place also to thank the Lord.
Nina furaha kubwa sana kwa yale Mungu anayozidi kutenda katika maisha yangu.
I'm so happy that the Lord keep doing in my life.
Mpaka kuna muda niko najifikiria kama ni ndoto.
And sometimes I'm thinking, is it a dream?
Hakika hakuna aliyemtumainia Mungu na akaaibika.
For sure, there is nobody who can trust the Lord and be ashamed.
Maana Mungu anazidi kunishangaza siku baada ya siku.
God, they keep really answering me every day.
Naweza kuwa niko nafikiria kitu na pale pale nakutana kisha kwa vile kisi nilikuwa nikifikiria kisha kwa vile.
I may be thinking for something and suddenly I found it as I was thinking.
Hakika sitamwacha huyu Mungu, nitamtumikia miaka yangu yote.
For sure, I want to leave the Lord. I gonna save him
Maana anazidi kunishangaza sana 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 katika mwaka huu.
because he really kept doing great for me.
Na sisi tutaimba nyimbo Anajibu Maombi.
And so we're gonna sing the song, He Answers Prayers.
Anajibu maombi, anajibu
kwa wakati Bwana, anajibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya.
Oh, anajibu maombi,
Anajibu maombi Baba, anajibu kwa wakati Bwana, anajibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya.
Anajibu maombi,
Anajibu maombi.
Huyu Yesu
Sana kwa makuu na maajabu.
And Sister Esther, and I'm thanks God for the greatest.
Yaani sijui nitaanzia wapi.
And I don't know where I can start.
Kwanza nataka kumshukuru Mungu kwa kunilinda kwa miaka 20.
And first, I thanks the Lord that I reached 22 years old.
At 20 years old, na miaka 20.
20 years old.
Namshukuru Mungu kwa hiyo.
And I thanks God for that.
Pia namshukuru Mungu, alinipatia kazi nikapata promotion.
And so I thanks God because He gave me the work and I did get promotion.
Lakini ile kazi ilikuwa na matatizo ya mingi.
But the work had a lot of trouble.
Sasa nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu sipendi kutumika hapa.
And I told God I don't want to work here.
Mungu akanisaidia akanipatia ingine kazi.
The Lord helped me to get another work.
Na ile kazi yenye napata ni ya kushinda yenye nasitumikageko.
And the job that I'm working, it's now greater than the other one.
Namshukuru sana Mungu kwa makuu na maajabu.
And I thanks the Lord for the great thanks that He did for me.
Na sisi na vijana tunataka kuimba nyimbo ya Koneti Setesete mu Lingala.
And as you for we're gonna sing the song in Lingala.
Mungu abariki, shalom.
The Lord bless you and shalom.
Oyembi mboka yango, mboka ya likolo, etondi nse na pole, kuna molili te, tozali nde
Nous venons ici, Seigneur Jésus-Christ, Seigneur, pas parce que nous n'avons rien à faire, Seigneur Jésus, ni parce que les choses importantes à faire sont encore manquées, Seigneur Jésus, mais c'est parce que nous savons les plus importantes choses ici, c'est de travailler à votre gloire, Seigneur.
Amen. Amen. Amen.
Les plus importantes choses à faire ici sur cette terre, Seigneur Jésus, c'est vivre une vie consacrée à votre parole, Seigneur Jésus.
Amen. Amen.
C'est pourquoi nous venons ici, Seigneur, malgré nos erreurs, malgré nos fautes, malgré les péchés que nous pouvons faire, Seigneur Jésus.
Amen. Amen.
Mais nous savons si nous vivons cette vie sur cette terre sans vous, Seigneur, nous ne sommes rien du tout, Seigneur Jésus.
Hey.
Amen.
Moi, je ne suis pas personne, Seigneur, je ne suis qu'un pécheur qui a été sauvé par votre grâce.
Amen.
Ils n'ont pas passé moi parce que moi, je ne suis pas un roi, Seigneur. Je ne suis pas le roi Alexandre, Seigneur, ni César dans le temps de Jésus.
Hey.
Mais Seigneur Jésus, moi, je suis seulement exaucé.
Amen.
Mais ce qui m'a fait plus meilleur, Seigneur Jésus, ce n'est pas moi, mais c'est que tu nous as prédestinés depuis la fondation du monde.
Amen.
Et à cause de ça, Seigneur, nous sommes maintenant guéris, Seigneur Jésus, de toutes nos maladies. Tout ce que nous pouvons prier pour, c'est donné à nous, Seigneur, à cause de cette prédestination, à cause de cette sang qui était bouleversé là au croix, Seigneur.
Amen. Amen.
Maintenant, Seigneur, dedans la croix, Seigneur, nous avons donné toutes nos offrandes que nous voulons, Seigneur Jésus-Christ.
Amen.
Tout nous, nous avons mis ça dedans cette petite basket ici, Seigneur Jésus.
Amen.
Nous avons fait ça pour votre gloire, Seigneur Jésus.
Amen.
Les autres ont chanté pour votre gloire et nous étions tous bénis, Seigneur Jésus.
Amen.
Les autres ont chanté de tout leur pouvoir, les autres ont joué les instruments. Et c'était tout pour votre gloire.
Amen. Amen.
Quand Israël a traversé la mer, Seigneur Jésus, tout derrière, ils ont chanté votre gloire, Seigneur Jésus.
Hey. Amen. Amen.
Ils étaient tous là en chanter, glorifiez-vous, en commençant votre prophète Moïse jusqu'à les plus bas de Seigneur Jésus.
Hey.
Maintenant, nous, Seigneur, qui sommes dirigés par le prophète Branham, Seigneur, c'est lui qui va nous présenter devant vous, c'est dans ce jour-là, Seigneur Jésus.
Amen.
Nous venons ici, Seigneur, comme le frère Billy a dit, nous nous sommes derrière notre prophète et nous devons le respecter, Seigneur Jésus.
Amen. Amen. Amen.
Et juste comme il a dit, c'est la vérité, Seigneur.
Amen.
C'est pourquoi nous venons ici, nous se présentons devant vous, Seigneur.
Amen.
Bénis tous qui ont mis leur argent ici. Et celui qui n'a pas eu les chances, Seigneur Jésus, bénis-les les mêmes, Seigneur Jésus. Nous sommes tous ici pour une chose, Seigneur, et c'est pour vous glorifier.
Amen. Amen.
Ndio maana Yesu Kristo mubarikiwe ile siku ya leo, ile ibada ya leo na maombi ya leo, Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Et que cette prédication que nous écoutons aujourd'hui puisse nous bénir tous, Seigneur, quand nous sortons de les portes, Seigneur Jésus, Seigneur.
Yeah. Amen.
Gloire c'est toi à vous, Seigneur Jésus.
Amen.
Gloire soit rendue à votre nom.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
And we have another special guest
Ambaye jana tulikuwa na wakati mzuri sana wa maongezi
that we had a good time yesterday of communion.
na tukaweza kusema wakati tulipoongea vitu vizuri pamoja naye,
And as we were talking around the good things with him,
na baadaye tukasema tunakukaribisha pia kanisani.
and so we said welcome at the church.
Amen.
Mazungumzo mazuri ambayo tunaongelea hapa.
And the good things that we talk around here,
Karibuni tena kanisani ili tuweze kuongea tena mengine kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
welcome at the church. And so we can talk another thing for the kingdom of the Lord.
Amen.
Ni ndugu ambaye yuko huko nyuma.
Is the brother behind there.
Ni ndugu ambaye anatokea, yeye pekee atajitambulisha, atajijulisha.
And there is a brother who come, he gonna make himself
Amen.
Nisiweze kumsemea.
known. And so I cannot talk for him.
Kwa hiyo tunamkaribisha sana ndugu yetu huko nyuma.
Welcome our brother back there.
Tutaweza kumkaribisha, ataweza kujitambulisha
We're gonna welcome him and he gonna make himself known.
yeye ni nani na ametokea wapi.
Who is he? And where is he coming from?
Inaweza kuwa jambo nzuri sana kwa kuweza kumfahamu.
It will be a good thing to know him.
Karibu sana ndugu.
Welcome, brother.
Haleluya kanisa.
Haleluya. Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Hallelujah, Church of the Lord.
Kwa majina naitwa kwa jina la Godefroid Katwali.
They call me Godefroid.
Natokea Iowa.
I come from Iowa.
Ya nimekuja kufanya kazi.
I come to